Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha elimu ya watu wazima kupitia programu mbalimbali zilizo chini ya sekta ndogo ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Na kulingana na taarifa ya tathmini ya sekta ya elimu, yani ESA 2024, katika programu ya mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii, yani MEKUJA, mwaka 2023, jumla ya wanakisomo 97,217 wamenufaika katika vituo 1851, ambapo wanaume ni 39,789 na wanawake ni 57,428. Kupitia programu ya mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa, yani MEMKWA, kwa mwaka 2023 jumla ya wanafunzi 57,843 wamenufaika katika vituo 2557, ambapo wavulana ni 32,141 na wasichana ni 25,702. Mheshimiwa Naibu Spika, katika programu ya mpango wa elimu changamani baada ya elimu ya msingi, yani Integrated Post Primary Education, jumla ya wanafunzi 9368 wamenufaika katika vituo 89, ambapo wanaume ni 5036 na wanawake ni 4332. Aidha, katika programu ya mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule, yani Integrated Program of Out of School Adolescent, jumla ya vijana 42,183 wamenufaika kupitia katika vituo 85, ambapo wanaume ni 20,195 na wanawake ni 21,988. Halikadhalika, katika programu ya elimu ya sekondari kwa njia mbadala wanafunzi 11,721 ikijumuisha wavulana 5,529 na wasichana 6,192 walidahiliwa kwa mwaka wa masomo 2023, ikitolewa katika vituo 777, vituo vya serikali ni 160 na vituo vya wadau binafsi ni 617. Katika matokeo ya sensa ya watu na makazi, eneo hili vile vile limeangaliwa la kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Na katika taarifa za sensa za 2022 inaonyesha kwamba sasa hivi katika nchi yetu asilimia 17 ya Watanzania hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Asilimia hii imeshuka kutoka asilimia 22 ya mwaka 2012. Kwa hiyo imeshuka kwa kiasi fulani, lakini bado tunasema asilimia hii ipo kubwa kulingana na maisha ya sasa hivi na karne ya sasa hivi. Lakini naomba nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge, katika maboresho ya sera ya elimu pamoja na mitaala tuliyofanya mwaka jana 2023, jambo hili limeingizwa. Hivi sasa katika halmashauri zetu zote tumeanzisha idara pamoja na vitengo vya elimu ya watu wazima, kwa maana elimu ya msingi na sekondari, kwa kuteua maafisa elimu wa elimu ya watu wazima ngazi ya msingi na maafisa elimu ya watu wazima ngazi ya sekondari. Na sasa tunaenda kuanzisha madarasa yale katika kata zetu na vijiji vyetu kule kote, na hawa maafisa wetu ndio watakuwa wasimamizi wakuu katika eneo hilo. Katika eneo la pili unaolizungumza kwamba sasa tuanzishe programu mbalimbali kwa ajili ya kina mama, ni kuondoa wasiwasi. Serikali yetu inatekeleza programu inayoitwa Integrated Approach. Katika programu hii ni na elimu changamani, ambapo stadi hizi za KK zinafundishwa, lakini zinachanganywa na stadi nyingine za ujasiriamali, stadi za maisha, upishi na masuala ya uhifadhi wa mazingira na maeneo mengine. Kwa hiyo tayari serikali jambo hili linafanyia kazi na tunaendelea kulifanyia kazi kwa karibu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.